Mama Angel nimempata.
Huko juu.
Mama Angel.
Hey, Mama Ashley.
Hebu kuja nikupe udaku.
Wewe nilikuwa nimekumiss, hujaonana siku ngapi yaki? Uko aje?
Yaani bado uko tu huku juu.
Niko tu huku juu nimekaa kaa hapa kidogo nikatulia, lunch ive tukule, mambo.
Poa sana. Si uko na right nikuletee mfanyikazi.
Uko aje? Ai, nakwambia mtu wangu sifanyi kazi na mridi kunenepa tu na vyombo naoshewa na kuliwa, kupikiwa.
We, mimi nimekuletea udaku. Si unajua nikikuja nina maneno.
Ya last time. Songa hapa.
Brenda.
Wacha.
Acha nisongee karibu asitusikie. Brenda. Unajua tangu tung'ang'anie Brenda hapa niongeleshe.
Akuongeleshi.
Amenikasirikia.
Anakukasirikia nini na huyo bwana yake mfupi? Anakasirika kwani blender ilikuwa yake ama ni yangu?
Nashangaa na huo bwana mfupi kama njugu, nani anaweza mtaka?
Anakasirika kwa nini? Huyo bwana yake hata akupatie bure, afadhali ujimwagie maji baridi. Huyo ni mtu gani huyo aliona?
Jana nikienda kwa duka na hao wanaingia na bwana yake.
Eh, venye wanajifanyanga wanashikana.
Nakwambia alinisize design nyingine.
Eh, like akuongeleshi kabisa hata salamu.
Nilimsalimia kani ignore.
Na si wachane naye Mama Ashley, unaishi kwa mapua yake.
Bwanake pia ananiangalia hivi. Nashindwa sasa huwa anaringa nini huyu bwana mfupi huyu?
Mimi nakuuliza swali Mama Ashley, unaishi kwa mapua yake? Si wachane na yeye. Unajua ukiishi kwa mapua ya mtu akikufanya nini?
Mwache tu.
Unatoka ndani. Unashangaa utaenda wapi?
Last time si walipendana hivyo. Si walipendana hivyo. Iliisha aje?
Eh, wachana. Mimi hata in fact juu kwa hiyo story wewe ni rafiki yangu na kuongeleshi, pia mimi naenda kumcut off.
Achana na yeye.
Naenda kumcut off.
Huwezi niambia rafiki yangu wewe mwenye aniongeleshi wewe unamuongelesha.
Eh.
Hiyo si urafiki.
Hakuna. Unajua mimi nikikutana naye kwa barabara anajifanyanga tu, oh, sijui nini bibi ya governor.
Sasa tumpite.
Unajua sasa anajuanga mimi ndo kusema hapa. Si unajua mimi na governor ndo tunavuma hii mtaa.
Tunakutambua Mama Angel.
Eh, sasa mimi haiwezi akanipita.
Wewe hata utakuwa caretaker hapa.
Sasa wacha nikwambie, jana ilikuwa saa ngapi? Kitu masaa ya asubuhi hivi. Nikachukua simu ya governor. Nikajitumia ka credit. Na unajua ni ya ngapi?
Utaniua. Hakuongea.
Mia ngapi? 500.
Uogopangi huyo mbaba venye ni mkubwa hivyo wewe.
Eish. Sasa kama kuna mtu mwenye governor akisikia tu akifanya tu aha na anaingia chini ya kiberiti ni mimi sasa. Mimi ndo kusema.
Naangalia bwana yako jioni hivi na imagine vitu unamfanyianga.
Hiyo simu sijui nani ananipigia ni kama ni governor sijui alikuwa na sahi maneno
Ama ni yeye. Usireceive saa hii. Ama ameniona nikikuja hapo. Huyo bwana yako naye ni kama nipendangi sijui. Ni kama naona na kuharibu lakini mimi ni nani?
akupendi, lakini mimi
Nitakuja.
ni mimi na wewe Mama Ashley. Mtu aweza akatutenganisha hapa.
Anipende asinipende nitakuja.
Sasa mama, habari ndo hiyo tunapikiwa.
Au kuchokora manini WhatsApp.
Nilikuwa nataka kuchokora. Unajua sasa ni ile governor alikuwa amelala, nikachukua tu kidogo. Unajua kitu ya kwanza ni pesa. Wachana na love kwanza. Nikajitumia credit. Sasa ile nataka kuingia naanza kuchokora kwa WhatsApp nini akachukua.
Bora ulishapata pesa.
But mimi ni nani? Bora nishapata pesa mama, afanye vitu zake bora.
Pin ulijua?
Pin sasa niko na kibarua.
Jua.
Niko na kibarua lakini nimeijua.
Jua pin mama, jua pin.
Si ndio?
Mi wangu. Nimemkalia, mi withdraw venye nataka.
Najua. Na kujua Mama Ashley.
Mi withdraw pesa za zenye nataka.
Mpaka kwa ATM.
Aish, ni nini sijui ya baba ya Ashley ni nini? Ni nini sijui?
Good.
Kila kitu najua. Huo mbaba huo
Wacha nikwambie
nikimuitishanga tu simu hivi atafikiria mara mbili.
hata wafanye wanafanya nini, hata watembee huko nje waone majenzi, waone hao size ndogo ndogo. Imagine sisi, wacha nikwambie kitu moja, unaekanga kalavu kando na unaweka what you want kwanza.
Ai. Mapenzi ni ya wazungu.
Eh, ni ya wazungu.
Mapenzi wa Afrika ni kiherehere inatusumbua.
Bora tu muweke hapa. Akulipie nyumba, alipie hata school fees, akununulie chakula. Kwanza mimi saizi venye nimeandikiwa maid. Najaribu tu kutafuta tu kwa kisirani tu. Naamka hivi asubuhi kucha inaniambia leo uanze nini, naamka hivi.
Anza, usitulie, usinipe amani.
Eh, ndio huyo sasa naambiwa.
Mimi hata sasa nafikiria next time sasa Ashley nimtoe ile shule.
Eh, na sung'ang'anie.
Hii shule imefunguliwa ile mpya. Nasikia ni expensive.
Ng'ang'ana huyo mtu pia.
Na atakuwa nachukuliwa mambo ya mtoto wangu kutembea hapa Nairobi kama watoto wa ushago.
Oh. Peleka huko. Peleka, alafu acha nikwambie kitu moja, mwambie akuandikie maid. Una venye mimi niko na maid hapa. Mama Ashley usihangaike, mgongo itavunjika.
Inavunjika mama, nafua.
Eh, mwambie akuandikie maid.
Nafua. Kumbuka kuchota maji chini kupanda nayo juu.
Ash.
Sinalala saa 6 usiku.
Mwambie akuandikie maid. Una mimi saa hizi naambiwa tu eh.
Mimi msichana wako mimi naye. Hii kuvaa kwake sipendi. Si kwa ubaya, sitaki uone nikikuja hapa namuongelea, lakini wacha tu ninyamaze, avae hizo vitu anavaa hapa kwako.
Na Mama Ashley nataka tu niambie siri. Unajua nasikianga tu Wakamba wanakujanga kama msina nikamkamba.
Wewe ushakorogewa. Kukorogewa ulikorogewa kitambo.
Kwa nini kila siku namwambia avae nguo asikii mpaka najaribu kumfunga kikoi? Mi sijui nifanye nini huyu mtoto.
Unajua ushakorogewa kwa nini? Wewe si yule Mama Angel namjuanga mtafu. Huwezi piga bwana ushindwe na mfanyikazi. Auoni kuna kitu wewe? Auoni kuna kitu inaendelea?
Kama ameniwekea ka kitu.
Si ni Mkamba? Zidi kujiuliza ama. Si ni Mkamba?
Mwende.
Haya, wacha nisiongee niambiwe sina mfanyikazi, sijui naharibu nyumba.
Ona tu Mama Ashley, ona tu.
Ni hii ni panya imekula ama ni nini?
Sielewi.
Uko na panya kwa hii nyumba?
Hiyo nguo sijui kama alikuja nayo iko hivyo ama ilirukia. Na hapa kwangu panya inatoka wapi kwa nyumba ya gavana mzima?
Hey. Mwende kusonga hapa, hata kama mimi si boss wako, siwezi ona nyumba ya rafiki yangu inaharibika. Huu ni rafiki yangu. Na hii ndoa imetoka mbali. Hii ni nini, Mama Angel? Si ati sina mfanyikazi. Natamani kuongea lakini acha tu ninyamaze.
So ujibu swali Mwende, unaongeleshwa. Hiyo ni nini umevaa?
Nguo.
Si nilikupatia kikoi hapa juzi ujifunze.
Sasa hizi uzi mbona ungeshona ifike hapa? Mbona ungepea tu fundi pesa kushonea nguo amalize? Ilikuwa ni haraka gani kuchukua nguo kama haijaisha?
Sina
Eh?
Ragged ndio. Mwende ufanye tu kwa bar. Si uko na talent baba. Mbona unajisumbua hapa?
Huyu msichana ni huyu mtoto ni kama amenipikia. Mbona hata mimi unajua hata mimi sijiamini kama ni mimi Mama Angel mwenye najijua. Mbona huyu msichana kila siku nakwambia maneno manguo, nakwambia leo kesho unarudia tu. Umenipikia. Umenikorogea kamote wewe.
Mimi hata hapa kwako ni kama nitaacha kukula.
Na mbona usikii?
Juu wewe ushapikiwa na dawa, akili yako ifanyi kazi. Hii ni kitu ya kuacha mfanyikazi amevaa.
Kama hii ni pepo hii ya Ukambani, ile pepo nasikiangi inakausha maji Ukambani.
Msiniletee hizo chakula unapika, vingine ziko na hizo dawa umekorogea huu mama. Juu Mama Angel anakuanga tough. Mama Angel kwangu, ai, ona.
Nashangaa. Nashangaa mpaka gavana akisikia nikikohoa anaingia kwa mtungi.
Hizi ni nini?
Mbona huyu anisikii? Toka hapa.
Hawa wasichana wapole hawa. Haya.
Kai, hapo msichana ni pepo shetani.
Ngoja uone mfanyikazi nitaleta. Nitaleta kamama tu mwenye nywele yake hata utawaiona.
Mama Ashley, sasa wacha nikwambie.
Kwangu Cutex, ni mimi boss nipate.
Mama Ashley, wacha nikwambie kama kuna kitu inanisumbua kwa hii nyumba ni huyu msichana. Gavana tunapelekanga na yeye hivi, gavana anaingia kwa box yangu. Huyu msichana amenishinda Mama Ashley.
Kwani ushago kwenye hakuna msichana tu mwenye amezeeka zeeka hivi mwenye amejiachilia kakienyeji hivi?
Mwende amenishinda. Nimemuita, ukimuita saa hizi ukimfunga kikoi kesho anakuja na kinyasa.
Haya, wacha tuachie ya gavana hapo.
Unamuita kesho anakuja.
Angel anaona vitu zenye huyu anavaa. Angel anamuona. Utashtuka mtoto atakuwa anavaa hizi vitu ndani akienda shule. Shauri yako. Mi bora tu nisiongee sana useme ana wivu, ana mfanyikazi.
Mama Ashley, sasa wewe ni shauri nifanye aje?
Ni advice tu. Fukuza huyu msichana.
Nimfukuze, nimpige, nimnyoe hizo nywele?
Usimpige, mfukuze. Hata usiambie gavana unafukuza mfanyikazi. Gavana toke job apate Mwende alienda. Mdanganyie amepotea na wale vijana wa cyber. Kwani wewe unakuwa vitu zingine kwani lazima nikwambie mama?
Niwachie hiyo. Niwachie.
Ambia gavana Mwende amepotea na vijana wa cyber. Niite nikusaidie kupakia. Hey, haya.
Stage ya gari za kwenda Ukambani iko wapi? Niko bado pale chini.
Hii hapa juu inaitwa aje?